Mshikamano mbele ya kadamnasi, hebu shikaneni mikono. Ehe. Safi kabisa. Wapigeni makofi ndugu zangu. Hawa ndio wabunge wa wilaya yenu ya Songea Vijijini. Mheshimiwa Omari, natakiwa wewe fanya kazi bila mipaka katika wilaya yenu. Na Jenista afanye kazi bila mipaka katika wilaya yenu. Hiyo itaharakisha kuleta maendeleo kwenye wilaya yenu ya Songea Vijijini. CCM oye! Huo ndio mshikamano unaohitaji. Na mimi naambia sasa mtakimbia. Na nayazungumza kwa wabunge na nyinyi madiwani hivyo hivyo. Madiwani wa Madaba mnanielewa? Madiwani wa Peramiho mnanielewa? Shikamaneni, fanyeni kazi kujenga wilaya yetu. Wananchi wanahitaji huduma, hawahitaji kujikweza, wanahitaji huduma kutoka serikalini. Na serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inashusha huduma hizo. Mkishirikiana, mambo ya Madaba yakazungumza Peramiho, mambo ya Peramiho yakajadiliwa Madaba, wote mnakwenda pamoja. Hayo ndio maendeleo tunayoyahitaji. CCM oye! Mabadiliko ya haraka ndani ya kipindi cha miaka 5. CCM oye! Na haya nayazungumza na sisi wana CCM kama viongozi na wanachama, tuige mfano wa wabunge wetu hao. CCM oye! Baada ya maneno hayo, niwatakie kila la heri wagombea wetu. Fanyeni kazi ya nguvu kabisa kusaka kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Fanyeni kazi ya nguvu kusaka kura za wabunge wetu. Fanyeni kazi ya nguvu kusaka kura zenu nyinyi madiwani. Ndugu zangu viongozi wa chama ngazi ya kata, matawi, mashina, sisi ni jukumu letu na ni fahari yetu kuhakikisha madiwani wanapata kura za kishindo, wabunge hao wanapata kura za kishindo.
Ya kuimarisha umoja na udugu huu ili kuendelea kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo la Madaba na wananchi wa jimbo la Peramiho. CCM oye! Sina mashaka hata kidogo upendo alionao Jenista Mhagama na watu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme tu hata kama sikustahili kuyasema haya. Mheshimiwa Jenista Mhagama, ijapo yeye ni mbunge wa wananchi wa jimbo la Peramiho, lakini bado ana mambo mengi mno anayafanya kwa mmoja mmoja wa wananchi wa jimbo la Madaba. Tumpigie makofi mama huyu. Nimekuwa nikishuhudia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, uko wakati Mungu anaweza kuwafuta machozi watu wake kadiri anavyotaka yeye. Umefika wakati wananchi wa jimbo la Madaba kufuta machozi, na sasa amepatikana mbunge. Na sasa amepatikana mbunge wa wananchi wa jimbo la Madaba. Sina mashaka naye, jina lake ni kubwa, lakini yeye ni mnyenyekevu na anajishusha muda wote. CCM oye! Jina lake ni kubwa, lakini ni mnyenyekevu muda wote anajishusha. Na sisi tunamtakia kila la heri, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kutenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu kuwasaidia wana Madaba. Mwisho, waheshimiwa madiwani 33, jimbo la Peramiho madiwani 22 na mbunge wao wa 23. Jimbo la Madaba madiwani 11 na mbunge wao wa 12. Jumla wanakuwa 35. Ombi langu waheshimiwa madiwani, shikamaneni kwa maana ya kuwatafutia na kuwaletea maendeleo wananchi. Ulizaneni na kupeana uzoefu. Wewe lilahi umefanyaje ili Mahanje nikafanye? Wala msibaguane wala kutengana. Tembeleaneni, shirikianeni, umoja ndio ushindi. CCM oye!